Asma, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Kuna siku ulinikuta kule kwa Mwarabu, ulikuwa umepanic na ukaanza kunifikiria vibaya, ukahisi kama vile mimi na Mwarabu labda tuna mahusiano. Hapana, mimi na Mwarabu tunaheshimiana. Mimi namheshimu yeye na yeye ananiheshimu mimi, na mume wangu pia wanaheshimiana. Si umenielewa? Kwa wewe anatakiwa uondoe shaka kabisa. Najua unampenda Mwarabu na una hisia naye, hicho kitu mimi naelewa.
Unajua nini mama mjumbe? Mimi ile siku ilikuwa hasira tu. Sijazamilia kuongea vile.
Najua una hasira, lakini kutokana na kumpenda kutoka moyoni na una hisia naye kali sana.
Mama mjumbe, unaelewa kama nampenda Mwarabu. Ila mi naona Mwarabu anachezea hisia zangu tu. Naona anipendi.
Mwarabu hakupendi wewe?
Mi naona Mwarabu anipendi kabisa.
Sasa unavyoniambia hivyo unanichanganya. Mimi najua mnapendana. Sasa unavyoniambia tena Mwarabu hakupendi, nashindwa kuelewa.
Sasa mama mjumbe, unanishauri nini?
Mimi cha kukushauri, nitamtafuta Mwarabu kwa wakati wangu, nitaongea naye na hakikisha kabisa kwamba mtakuwa sawa. Si umenielewa hapo?
Mimi nina mpango.
Mpango gani tena?
Mimi nina mpango wa kumteka mtoto wa Mwarabu.
Ah, we bwana.
Sasa unashtuka nini hapa?
Kumwiba mtoto tena?
Kwa sababu nikimteka mtoto wa Mwarabu ndo nitapata ile nafasi ya kuonana naye.
Asma, ndio muibe mtoto?
Nenda huko eh?
Naenda huku.
Ah, hilo mpendeza.
Asante.
Namba nikutoe iko. Samani.
Sawa.
Ah, namba ngeni hata na pia sijui anapiga piga nani. Unajua nini? Wewe ni mwanamke mzuri sana eh? Eh, unatambua hilo? Eh? Eh? Hivi kwa nakwambiaje vile? Ah, nishakumbuka. Unajua ni mrembo eh? Ah. Huyu nani huyu?
Mpokelee tu.